Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, assalamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, ligi kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League, michezo ya 16 wakiwa wameshinda michezo minne, sare michezo sita na kupoteza sita, lakini wakiweka kambani mabao 11 na kuruhusu mabao 19. Simba waliweza kupata ushindi mabao 2-1 kule kule Dodoma, lakini katika dimba la Benjamin Mkapa Simba tena wakipata ushindi mabao 3-1. Kikosi cha Simba wanakwenda kucheza kwa mfumo wa 4-3-3, akiongezeka leo Pascal Sijiwawa. Dodoma wao wanakwenda kuanza na mfumo wao wa 4-4-2, Hussein Salum Masalanga kama kawaida, Waziri Junior, Saif Karia kule mbele, na kumbukumbu ya picha ya pamoja na waamuzi wa mchezo leo, lakini pia anaonekana mchezaji wa zamani wa Pamba na timu ya taifa ya Tanzania Khalid Bitebo ama kocha wa Simba kama kawaida, huso bado haujawa na tabasamu. Benchi la Dodoma Jiji, Mohamed Muya kocha msaidizi ambaye yuko hapo nafasi ya 16. Naam, dakika 45 ndio hizo tena katika dimba la Benjamin Mkapa, NBC Premier League, ni Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji. Clatous Chota Chama weka kona moja ndani kwa Chama, anacheza mpira pale, anaondoshwa. Jaribu tena kucheza na Sako, weka maji tena ndani kwa kichwa na John Raphael Bocco, lakini anakwenda kuchezwa na Hussein Salum Masalanga. Mohamed Hussein weka tena nzuri sana kwa Peter Banda. Peter Banda anaweka cross ndani huko sasa, nafasi kwa Simba, ambia offside mbele Hassan Nasr Maulid. Peter Banda anakataliwa mpira bado anao Peter Banda, nzuri kweli kweli kwenda kucheza kule, lakini kama atamlinda mlango Hussein Salum Masalanga. Martin kocha wa Simba, shughuli ilikuwa ndefu ama ilikuwa pevu kweli kweli. Peter Banda alikwenda kuiweka ile kwa Pape Ousmane Sakho, Boko akaenda kuzama nayo, lakini filimbi ilikwisha ya mwamuzi Heri Sasi. Israel Patrick Mwenda, mmiliki wa Simba John Raphael Bocco, Pape Ousmane Sakho, mpira unakuwa mrefu sana ile kwa Clatous Chota, anakwenda na anafungua mfuko wake ule Heri Sasi. Hiyo hapo, wakati anakwenda Israel Patrick Mwenda akakutana na kwanja lile na Emmanuel Joseph Martin, na ni kadi ya mapema sana hii kwa upande wa Dodoma. Chama, Peter Banda akashauchota ule Peter, anapita Peter Banda anawekwa chini, ni foul, anakwenda kuonyeshwa kadi ya njano. Alikuwa anauchota mpira ule pale Peter Banda na akafanikiwa kupita, lakini George Amani wao akamwambia hapana. Saif Rashid Karie cheza mzuri, lakini mpira unakwenda nje kwa Salmini Duhoza. Emmanuel Joseph Martin mpira wake una Nasole na Pape Osman wanaondosha Dodoma. Cleophas Anthony, John Raphael Bocco akiwa anaugulia, anavua na kitambaa kile cha unahodha. Hiyo ndio safari ya mwisho ambayo imefanya John Raphael Bocco kuendelea na mchezo huu. Imefika ile kwa Mohamed Hussein. Mohamed jaribu kuondoka, Mohamed Hussein anapita. Mohamed, mwamuzi anasema mpira ni huo hapo, chezeni Simba. Heri Sasi anamwambia mpira ni huo hapo. Wakati anaondoka Mohamed Hussein alipita alipo Seif Karie na alipo George Amani, wao wakakutana kule na Mbwana Hamis Kibacha, lakini Heri Sasi akasema hapana, uliochezwa ni mpira. Na Cleophas Anthony Mkandala, Cleophas weka nzuri kweli kweli kwa Seif Karie, Seif Abdallah Rashid weka maji katika lango la timu ya Simba, cheza Beno, weka maji ndani nzuri kwa Waziri Junior, Seif Karie, mpira unakwenda nje. Mpira wake George Amani Wawa akaenda kutuliziwa vizuri Seif Abdallah Rashid Karie. Hassan Nasr Maulid Anaambiwa amechezwa foul. Kwenda kucheza foul Cleophas Anton Kandala mbele ya Pape Ousmane Sakho. Hiyo hapo kwenda kukanyaga mguu wake wa kushoto ule. Patrick ananyanyua nzuri kwenye lango la timu ya Dodoma, kunaondoshwa Joram Nason Geveke, cheza Mohamed Hussein Chama, Clatous Chota Chama, Mohamed Hussein Zimbwe, Mzamiru Yassin Said. Bado mchezo umekuwa taratibu, mawindo yamekuwa ni makubwa kweli kweli kwa pande zote mbili. Mohamed Hussein, Mohamed Pape Ousmane Sakho, pigwa mtu chenga, ameenda chini. Sakho anapoteza umiliki ule. Sakho kwa Sakho alikwenda kumweka chini Bwana Hamis Bakari. Alikwenda bila tahadhari kwa Pape Ousmane Sakho. Alichofanya tu ni kumkalisha kitako bila kupenda nahodha wa Dodoma Jiji Bwana Hamis Bakari. Medie Kagere kaishota ile kwa Pape Ousmane Sakho, inakwenda tena katika lango, cheza kule Chama, wanaondosha mpira ule pale Dodoma. Saif Abdallah Rashid Karie, Saif Abdallah ameweka kwa Wazir Junior Shentembo, anaambia amekwisha otea Wazir Junior. Hiyo hapo, tazama Saif Abdallah Rashid akiwa anajaribu kuja nao, wakati pasi inatoka, marejeo ya picha inaonekana kabisa. Pape Ousmane Sakho anakataliwa na Emmanuel Joseph Martin. Sasa kadi inatoka, kadi ya njano kwa Pape Ousmane Sakho. Alikwenda kumchezea ndivyo sivyo Emmanuel Joseph Martin. Hiyo hapo kwenda kumtegea ile Emmanuel Martin kwa kadi ya njano. Na dakika 45 kamili zimemalizika kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Na karibu sana, ni kipindi cha pili mchezo wa NBC Premier League. Mwamuzi Heri Sasi akiamuru kuanzishwa tena kwa dakika 45. Faisal Titani Leisa 0-0 Simba dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba la Benjamin Mkapa. Chama Clatous Chota jaribu kwenda mwenyewe sasa. Mohamed Hussein anaambia ukwisha otea, ukwisha otea. Shautu la awalani Leisa 0-0 nao, ikiwa ni kipindi cha pili. Jana wa Dodoma walima zabibu bado wanasema hapana. Mzamiru Yassin kaitambaliza kwa Peter Banda, badala kadani nafasi kwa Simba. Kichwa kile ambacho amepiga Medi, kazi kubwa ambayo amefanya na bwana mdogo Peter Banda, mpira wake umekwenda juu, alimwekea kaka yake Medie Kagere. Hussein Salum Masalanga anaongea kweli kweli, shaanza kuona fupi. Mohamed Hussein Zimbwe kwa ndani, cheza mpira pale, unaondosha Dodoma, unacheza tena mpira George Amani. Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Heri Sasi anafunika, amehamaki kweli kweli Mbwana Hamis Bakari mbia kidukta cheupe, aliucheza na mkono George Amani Wawa, aliucheza na mkono mpira ule George Amani, haina haja ya kubisha. Hussein Salum Masalanga, Chama Clatous nyuma ya mpira katika mkwaju wa penalty. Haya, Chama Clatous, Chama mkwaju wa penalty, Chama anauweka kambani. Clatous Chota Chama, mkwaju wa penalty katika lango la Dodoma Jiji. Simba wanatangulia, Simba wanatangulia katika dimba la Benjamin Mkapa, wanatanguliwa sasa, bao ni moja kwa Simba. Hiyo hapo alikwenda kucheza na mkono mpira pale George Amani. Chama mkwaju wa penalty akauweka ndani ya kamba. Penalty moja maridadi kweli kweli.
Penalti moja tamu kweli kweli inakwenda kwenye nyavu za Dodoma Jiji Football Club. Chama Mwamba wa Lusaka, shabiki wa Simba sasa tabasam, kaiweka kwa Emmanuel Joseph Martin, lakini anakataliwa. Haya, Emmanuel Martin cheza mpira pale, poteza nafasi Dodoma. Saif Abdallah Rashid Karie anaiweka tena ndani, nafasi kwa Dodoma, mpira unakwenda nje. Saif Abdallah Rashid Karie, Saif Karie anachezwa foul na Erasto Edward Nyoni kwenda kuchukua kadi ya njano. Cleophas Antony Mkandala kwenda kubatiza mpira pale sasa, wanauacha nyuma. Hassan Nasor Maulid kamata goalkeeper Beno David. Peter Banda anajaribu kupita, Peter Banda, Banda, Banda kwa Medi. Oh, pasi yake, pasi ya Peter Banda inashindwa kuwa na macho, akaenda kuitoa pasi ile kwa Joram Geveke. Kwa nafasi nzuri sana, Chama alikushatoka pale. Hii ilikuwa ni kwa Chama. Mzamilu Israel Patrick Mwenda, Simba kwenye lango la Dodoma. Cheza Hussein Masalanga. Wana ndani Rally Bwalya, Pape Ousmane Sakho na Clatous Chota Chama ke pamoja na Rally Bwalya, Jemison Mwanuke naweka kona ndani kwenda kuondosha pilo pale Omar Naso. Rali Mohamed Hussein tena Rally Bwalya, Rali nzuri kweli kweli kwa Peter Banda, inaweka katika lango. Medie Kagere. Mashabiki wa Simba kana kwamba walikuwa wameduaa hivi. MK14 Hussein Salum Masalanga anaongea kweli kweli. Ni furaha ya bao la pili na tabasamu kubwa, wakiwa wanatabasamu sasa Simba. Ulirushwa mpira na Mohamed Hussein, ukachezwa na Rally Bwalya, akalazimisha kupita upande huu, akapita, akaambiwa karibu, akamwekea ile Peter Banda kwenye kichwa kile cha Medie Kagere. Bao la pili kwa Simba na bao la sita kwa Medie Kagere. Dennis Tadeo Lwanga wamerudi, anakwenda kupumzika. Erasto Edward Nyoni pamoja na Peter Banda. Erasto Nyoni na Peter Banda. Kibu Dennis, Abdallah Rashid kaiweka pembeni kule, nzuri kule kule, lakini anakataa. CG Pascal Wawa inaingizwa tena ndani, kaa vyema Ahmed Hussein Zimbwe. Kandala kaiweka nzuri katika lango la Simba, lakini wanapoteza nafasi. Wanne. Hiyo hapo ilikuwa nafasi nzuri kwa Seif Abdallah Rashid Karie, shindwa kuunganisha mpira ule mzuri kweli kweli, alikuwa ametengewa na Cleophas Anton Kandala. Anakwenda kwenye bench Seif Karie aliko upande wa Dodoma Jiji pamoja na Salmini Dihoza. Haya, jaribu kuondoka Simba, anaikwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Mwenda, mwamuzi anatoa kadi ya njano. Galula anakwenda kuchukua kadi ya njano, alikwenda kumchezea foul Israel Patrick Mwenda. Kwenda kupambana kweli kweli kule. Jimenez bana mabao matatu na assist mbili kwenye kikosi cha Simba. Medie Kagere sasa na mabao 6. Mohamed Hussein, Jameson Mwanuke kwa Rally Bwalya. Rali Jameson Mwanuke safi kwa kweli. Hiyo usiniguse inaitwa Mohamed Hussein. Mohamed kwa kupoteza mpira pale, mwamuzi anasema ni kona. Haya, weka mpira moja ndani, kona ile.
Serge Pascal, mpira wake unakwenda nje, goal kick. Kataa Joash Onyango, jaribu kuzunguka vizuri kwa anapiga shoti mbali, nafasi kwa Simba. Dodoma anakamata goalkeeper Beno David Kakolanya kwenda kupiga shuti nzuri Cyprian Kipenye. Naam, zile dakika 90 45 za kipindi cha kwanza na 45 za kipindi cha pili zinamalizika katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Full time Simba Sports Club 2 Dodoma Jiji Football Club 0. Asanteni hadi kwa wakati mwingine, kwa heri.